Habari nzuri kwako kwamba kama ndio kwanza leo labda unaisikia simulizi ambayo nimeianza jana. Mimi jana nilishaiweka kwenye YouTube channel yangu pale ile simulizi ambayo jana imepita, kwa sababu wengi mnanifuataga DM mnaniambia oya Mzoe Show jana ilikuwaje sijasikiliza. Kwa nimekuwekea pale, ukiingia YouTube ukiandika Samio Love iko juu juu tu pale utaisikiliza ya jana, na hii ya leo pia nikimaliza nitakuwekea kwenye YouTube utasikiliza pia. Kwa hiyo subscribe tu, mambo mazuri mwaka huu yapo, yani hakikisha hupitwi na chochote. Asante kwa watu wote ambao mnaniandikia kwenye Instagram. Leo tuko na hii simulizi tunaendelea nayo. Dada anatusimulia namna ambavyo rafiki wa mume wake, yani shemeji yake, alipata ugonjwa wa ghafla, homa kali ya ghafla, si kawaida. Na hapa dada anatuelezea namna ambavyo ilikuwa.
Nikahamia kwenye ile nyumba. Kipindi bado tunaendelea hivyo hivyo, zinapita siku hivyo, kwa maana kila mwezi alikuwa anapenda sana kusafiri hivyo bila, yani siku nyingine anakaa miezi miwili mitatu anasafiri. Siku hiyo amesafiri tena, aliondoka na shemeji mdogo wake wa kiume. Nikawaruhusu wakaenda. Walipofika huko mimi sikuelewa wala nini, nikaendelea kumuomba Mungu. Asubuhi nikaenda ofisini, nikaendelea na kazi zangu, jioni nafunga mahesabu narudi nyumbani. Na walikaa kama wiki nzima yeye na shemeji ambaye kabla hajafariki, maana shemeji yangu alifariki kutokana na huu mkasa. Waliporudi walirudi jioni. Sasa mimi nachoshangaa, mume wangu amefika tu nyumbani, amefika salama, ila sio kama kawaida yake anavyokujaga nyumbani. Basi mimi nimempokea hivyo, ameingia ndani, shemeji amefika, hamna hata mmoja ambaye ana amani. Basi nikampokea mume wangu kidogo, hatujakaa hata chakula cha jioni chenyewe ajala. Akaanza kuniambia kichwa kinaniuma, kichwa anaponyeshea ni kama kipanda uso, sasa ndo kinamsumbua. Basi nikamwambia kwani ujala leo? Akaniambia mimi nimekula. Sasa mbona unaumwa hivi au jua? Akaniambia hamna, hata hamna shida. Basi nikuwekee maji uoge. Hapana, naumwa sana. Nikawa namwambia basi shemeji tumpeleke hospitali. Akawa anasema msinipeleke hospitali. Kidogo ameanza kuwa na homa kali, yani amekuwa wa moto kiasi kwamba hata nguo yenyewe alizovaa ni za moto. Basi tukambeba hivyo hivyo hospitali, tukamkimbiza akachumua. Wafika hospitali kwanza, dokta wenyewe akampima, akasema mbona huyu mtu ana homa kali sana? Yani walivyompima alikuwa na 40 ni centigrade 40.5.
Niazime sikio.
Haikuwa hali ya kawaida homa ambayo yule bwana alikuwa nayo. Watu wote walishangaa, hadi dokta.
Hapo nilimpeleka kwenye hospitali ya rafiki yake ambaye anaitwa Emmanuel Sango, kwenye hospitali iko karibu na nini Mkwajuni hapo Kinondoni. Amefika pale yule dokta ndo akawa anashangaa mbona ana homa kali kiasi hichi. Akamchukua sindano ya kushusha homa hiyo akawa amemchoma. Yani alipomchoma ile sindano, mwandishi, ni kitu ambacho sijawahi kukiona kwenye maisha yangu. Ana mashetani sio mashetani, malaria imepanda kichwani sio kichwani, yani sielewi ni kichaa kimemshika. Basi kuna walinzi hao wa wanajeshi kabisa wakaja ndani kumkamata karibu wanne. Kuna walinzi wapo jirani pale, yani mimi napenda kuwaita wanajeshi japo ni Suma JKT. Basi walipofika pale wako wanne, lakini uwezi amini mwandishi aliwashika akawasukuma wote, yani wote kawasukuma chini, yani alikuwa na nguvu kiasi kwamba nimeshindwa kuelewa ni nguvu za nini. Yani mimi mwenyewe na mwili wangu ndo ni mdogo mdogo hivi, sikuwa na uwezo wa kufanya hata chochote, yani niliishia kubaki nalia, yani sina cha kufanya. Basi kabidi niwapigie ndugu zake kama kakake na kakake mkubwa, nikampigia simu nikamweleza anaumwa.
Niazime sikio.
Binti huyu alijikuta anakutana na hali ambayo hakuitarajia wala hakuwahi kuwaza kama itatokea, na hata daktari pia aliona ile hali ya mgonjwa haikuwa hali nzuri, lakini moyo aliendelea kutoa. Si unafahamu ndo kazi ya daktari eh?
Kipindi hicho shemeji amekaa tu pembeni, yani kachanganyikiwa, sio kachanganyikiwa, hawezi hata kuongea. Haya basi wakajitahidi hivyo hivyo kidogo wakamkamata. Baada ya wale wanajeshi kuhangaika kidogo, baadaye wakamkamata wakamfunga na pingu. Mimi nikiwa sielewi cha kufanya, yani sikuwa najielewa hata nifanye nini. Basi wakamchukua wakaniambia, dokta akawa akanishauri tu, akanipa moyo, akaniambia utakuta labda saa nyingine malaria imepanda kichwani, mdogo wangu, ngoja tufanyeje, tumfanyie vipimo, maana alikuwa anapenda kuniita mdogo wangu huyo dokta. Basi dokta akawa ananipanipa pale moyo, akaniambia usijali mdogo wangu huyo atapona, yani hapa tuendelee kufanya vipimo vingine atakaa tu sawa. Basi mimi nikawa nimerudi na muangalia mume wangu pale alipo, wamemfunga pingu miguu yani kwenye kitanda pale, yani jambazi, yani hata jambazi afungwi vile jamani. Pingu amefungwa nyingine kwenye mikono, ingine wakafunga kwenye chuma zile za hospitali za kitanda zile. Basi nikimwangalia mume wangu pale kitandani, mimi mwenyewe mpaka nikawa naogopa, kwa sababu ukimwona ameloa jasho, mimacho ni mekundu, ameitoa hapo juu hivi. Sasa nikasema hivi, natamani hata kumsogelea.
Lakini naogopa kwa sababu kama wale wanajeshi wenyewe wamewasukuma vile, je, mimi atanifanyaje? Basi nikawa tu nimeishia kumwangalia, sina cha kufanya, naangalia wanapomfanyia vipimo. Baadaye daktari akaniita, akaniambia sasa mdogo wangu hapa cha kufanya tumpeleke hospitali kubwa ya rufaa, ambapo ndo akampeleka Muhimbili. Basi kufika kule bado hali ni ile ile, yani hakuna saa akiamka huko utajua ni nini, vitanda anaweza kuvigeuza geuza vyote, hata kama ana mapingu yale. Yani kikweli ilikuwa vitu vya ajabu, vitu vya kutisha. Kakake alipanda gari ule usiku. Basi asubuhi ilipofika, mume wangu amepakishwa kwenye gari, amefungwa, yani amefungwa kama jambazi. Basi tumefika Muhimbili, nafikiri wengi wanapajua Muhimbili, yani kuna vitengo sehemu fulani wameitenga ina uangalizi wa kuwaweka watu wenye matatizo ya akili, yani vichaa. Sasa nikiangalia kile kibao, yani niliumia sana mwandishi, kuona kwa mume wangu mimi leo amekuwa kichaa. Tajiri kama huyu leo ndo amekuwa kichaa. Sikuwa na cha kufanya zaidi ya kulia tu. Nililia sana, sikuwa na njia yoyote ya kufanya. Basi akiwa ameingizwa kule huko, maana nikamwambia daktari, kwani mnamchanganya mume wangu huko, kwani ni kichaa? Akaniambia wewe umuone mume wako amekuwaje, ila cha msingi tumemweka huko kwa sababu ndo kuna uangalizi. Basi ila yule daktari mimi niliona tu kama ananipa moyo, kwa sababu ukiangalia humo ndani ni vichaa tu wamejaa, yani kwanza ukisimama mwenyewe ushangae, mwingine amekuita mwingine, yani ni sehemu ambayo mimi sikuwahi kutarajia kama mume wangu angeweza kuingia sehemu kama ile. Basi yule daktari akawa ananishauri pale, ananiambia huko ndo sehemu mume wako atatoka, hawezi kukaa huko, ni kwa sababu tunamweka huko ndo kuna uangalizi wa madokta, mume wako atakaa sawa. Nikamwambia basi dokta, naomba unisaidie, kumbuka huyu ni kama ndugu yako. Akaniambia basi usijali. Wakati huo mimi bado sina cha kufanya, nimeishia kulia siku mbili nzima nalia tu, sijui nifanyeje, hata kula sijala. Yani nakumbuka nilikula asubuhi siku mbili kabla. Kaka yake alipofika pale kaingia kwanza kwa dokta, mimi niko nje tu, yani siongei sifanye. Wakati huo shemeji simuelewi, amekaa tu, yani simuelewi kabisa. Shemeji yangu mdogo amekaa, yani haongei, haangalii, yani yeye kienda sehemu ni anafuata tu nyuma, lakini sio kama anaongea chochote. Lakini wakati huo kumbe shemeji yangu mimi ana siri nzito, yani yeye ndo alikuwa anajua nini kimetokea, lakini hakuniambia chochote. Nikawa basi mimi nahangaika kama hivyo. Jioni yake akaomba kama kuongea na familia jioni. Mimi akili yangu ilikuwa saa hiyo hata haipo, yani nipo kwa vile basi nipo naishi, lakini akili sielewi nini nafanya. Haya basi jioni imefika hiyo, nikaenda ndani kwenye hivyo kikao cha familia, nimekaa na shemeji nimsikilize ananiambia nini. Kipindi hicho kaka yake ameshafika na shemeji yake amefika, maana wao hawakai mbali, wanaishi kama Kibamba hapo. Wakawa wamefika, tukawa wengi wengi kidogo at least. Japo sasa ndo shemeji yangu wa mwisho mdogo ambaye aliondoka na kaka yake. Sasa sisi tumehangaika tujue ugonjwa ni nini, hatujaujua wala nini. Sasa tumekaa sebuleni mwandishi. Katika siku zote nilizowahi kuishi duniani, siku ile ilikuwa ngumu sana kulipokea, kwa sababu ugonjwa wa mume wangu shemeji alikuwa anaujua mwanzo mwishoni, vitu vya kutisha, ni vitu vya kusikitisha. Yani sijawahi kutarajia kama ningewahi kusikia jambo kama hilo. Shemeji alipokuja kukaa na kuanza kuhadisia, mimi kiukweli hapana, sitaki kuamini, japo yameshanikuta. Niliogopa sana siku hiyo. Yaani mimi usiku siku nyingine naamka hata nakatisha na usingizi, naamka kuomba. Najua Mungu ndo amenifanikisha, lakini kumbe mafanikio haya nyuma ya pazia kuna jambo zito sana ambalo linaumiza sana. Ni jambo ambalo linasikitisha, jambo ambalo linaogopesha sana. Yaani naogopa kiukweli, naogopa sana. Basi ndo shemeji akaanza kuhadisia kwamba kakaangu mimi mali zake hizi kazipata sio za halali. Kiukweli nilisimama nikamwambia unasemaje? Akaniambia shemeji usipaniki, mimi nimekuja hapa, kaa chini niongee ukweli. Basi na mimi nikakaa na kumsikiliza. Basi ndo akasema kwamba mara ya mwisho shemeji, wewe mwenyewe unakumbuka kwamba mimi nilitoka hapa na kaka tukaelekea Iringa, ila tulienda kwa mganga ambaye yuko Makete, ambaye pale tulipofika mimi mwenyewe sikutarajia kama kaka kweli anaweza kufanya vitu kama hivi, lakini ilinibidi nikae kwa sababu ni kaka, nimsikilize. Na kumbe hiyo ndo ilikuwa siku ya mwisho kwa mume wangu kwenda kwa huyo mganga, kwa sababu kipindi cha nyuma kumbe alikuwa anaenda kama mara nyingi nyingi tu ameenda, maana alipelekwa na nasikia alivyosema shemeji kwamba kuna rafiki yake yupo bado Kariakoo ndo alimpeleka huko kwa huyo mganga, na huyo rafiki yake alimshauri kwamba twende wote ili biashara zetu zifanyaje zikue. Basi wakaenda pamoja. Walipofika shemeji anachokisema ni kwamba mi kwanza nilimshangaa kaka sana. Basi ndo akaniambia kwamba hiyo ilikuwa Shemeji ameenda mara ya mwisho kwamba wamalizane na mganga kwenda kufanya mkataba, na hiyo siku ilikuwa ndo kwamba ni siku ya mwisho yani wamalize, yani ndo ilikuwa enda kufunga mkataba kabisa kwamba mambo wao wamemalizana, yeye akae endeleze na biashara zake na mganga wao wamemalizana kama hivyo, yani kufunga mkataba, yani ndo akabidhiwe kabisa hiyo nyota ya kufanya biashara, yani anavyosema sasa shemeji. Basi wakiwa wamekaa, mganga akamwambia, wewe sasa umekuja umeona mafanikio yangu? Akamwambia ndio nimeyaona. Sasa cha kufanya hapa unahitajika kutoa kafara, unahitajika kutoa sadaka. Kaka akamwambia sawa. Wakati huo shemeji yangu ndo anahadisia mume wangu saa ambayo wanapewa masharti hayo, alikubali kuitoa hiyo sadaka, japo mimi mwenyewe waganga siwaamini mpaka sasa hivi. Waganga siku zote huwa ni waongo. Wao alijua atamwambia labda ng'ombe au mbuzi au jogoo, basi yeye kama hivyo akakubali sawa. Alichokifanya mganga, kaja na glasi ina maji, yale maji ila hayajajaa mpaka juu, yapo nusu. Kaja na kitabu, sijui niseme ni kitabu gani, ila kitabu tu nilikielewa, ila ndo kama hivyo huwezi kuongea. Basi akaweka maji pale, shemeji wakati huo ndo anaelezea. Basi wakati huo ile glasi imewekwa juu ya kile kitabu. Basi yule mganga alichokifanya akafunga macho, akasema maneno yaliyokuwa kwenye kile kitabu. Baadaye akawa anaongea kama maneno ya Kilugha. Alivyokuwa ameongea yale maneno, ameongea, alipofungua macho yale maji yamebadilika, yamekuwa yana rangi ya damu, afu povu limejaa pale ambapo palikuwa hapana maji, povu limejaa pale. Basi mganga mkononi akachukua sindano, alikuwa na sindano, akamchukua mume wangu mkono wa kulia akampa ile sindano. Basi akamwambia hii sindano chomeka hapo katikati, yani usichomoe mpaka nikwambie, chomeka hapo katikati ya hayo maji kwenye glasi. Basi mume wangu akachukua ile sindano. Basi yule mganga akampa mume wangu masharti, akamwambia kwamba hii sindano uichomeke hapa katikati, ila chomeka taratibu mpaka ufike mwisho, ufike kwenye glasi, mnajua mwisho wake kule chini kuna kuwagaje. Kwa hiyo akachukua ile sindano, wakati mume wangu ameanza kuchomeka ile sindano kwenye glasi, akawa anasikia sasa sauti, amechomeka tu pale juu ya povu, bado hajaingiza kabisa sindano yote, akaanza kusikia sauti kama ya mama yake mzazi. Sasa mume wangu inalia, anaambia Kichomi, naumia jamani. Anamtaja mume wangu, mimi anaitwa Dickson. Basi akaanza kumtaja Dickson, Diki mwanangu unaniua, Diki mwanangu unaniua. Sasa mume wangu yeye hakuelewa, akawa ameganda, hajaendeleza kuchomeka, akasimama anasikiliza. Basi kwa mujibu wa shemeji yangu alivyokuwa anasema, alikuwa anasema yule mganga muonekano wake alikuwa ana jicho moja. Wakati mume wangu anaendelea ameganda pale kwenye glasi aendelee kuchomeka ile sindano, yule mganga alikuwa anamsisitiza kwa nguvu, chomeka ile sindano, chomeka umalize zoezi chapo. Basi mume wangu mimi kwa uoga kusikia ile sauti ya mamake akachomwa ile sindano. Yaani alipotoa ile sindano mganga alichachamaa. Shemeji anasema mganga alichachamaa, mganga akawa anamsisitiza sasa kwa nguvu, yani amekuwa mkali, anafoka, anambia chomeka umalize zoezi chapo, chomeka ile sindano. Basi mume wangu akachukua tena akaanza kuchukua, anachomeka. Wakati anachomeka ile sindano tena akasikia tena sauti ya mamake. Sasa wakati huo alichomeka mpaka akafikisha karibu katikati, yani akasikia sauti ya mamake inalia, yani inalia kwa nguvu. Mume wangu nahisi hakuelewa nini alikuwa anafanya mara ya kwanza, ila mara ya pili alivyochomeka ile sindano, yani sauti ya mama ilikuwa inalia kwa uchungu sana, yani ikawa inalia, anambia kweli Dickson mwanangu unaniua, kweli mwanangu unaniua. Akawa anamuita sasa shemeji yetu mwingine yuko nyumbani, anamuita Eriki, Eriki mwanangu nipeleke hospitali, yani kakako anataka kuniua kabisa. Basi mume wangu kusikia zile sauti za uchungu akashtuka na alihisi kabisa mbona kama ni mama. Basi akivuta picha ameambiwa kwamba atoe kafara, akashtuka. Kwa hiyo mamangu ndo akumtoa mimi kafara, akaacha kufanya lile zoezi. Yani mganga aliongea, mganga alichachamaa, mganga akaanza paka anataka kulia.
Niazime sikio.
Dada huyu ataendelea kutusimulia simulizi hii mpaka itakavyofika mwisho. Hapa ni EFM, hii ni Niazime Sikio. Mimi naitwa Samuel Love wa Kienyeji. Asante.